Let's go na hii hapa fahari yako Alobo Vibes TV, mtangazaji wako Tommy behind the camera 255 utamjua bwana, kama kawaida tunaendelea na fahari yako kila siku. Leo tupo na Mnyamwezi ambaye sio mara ya kwanza kumuona, ni Star KYZZOBOY. Nafikiri ni muda mwingi sana tukuwa naye, lakini leo tumepata time ya kupiga naye story. So kinachoendelea mtandaoni, trending, kila kitu utakijua kupitia hii hapa fahari yako Alobo Vibes TV. Kuwa nasi mwanzo mwisho, tuendelee na hii hapa moja kwa moja. Mambo vipi?
Fresh.
Maendeleaje?
Ah, safi.
Siku nyingi sana.
Kumshukuru Mungu.
Familia ikoje?
Ah, poa.
Bwana, tulipokea taarifa shemeji kajifungua mtoto gani kwanza?
Amefungua mtoto wa kiume.
Tuanze na hongera.
Asante.
Bwana, hasa umepitia muda wote hapa ulikuja kupata mtoto, changamoto ngumu ilikuwa ni ipi?
Ah, changamoto ngumu. Ah, unajua mwanaume cha kwanza kwanza anakuwa na nafikiri matarajio itakuwaje. Tena mtoto wa kwanza anakuwa anawaza itakuwaje, mama nini kila kitu. Lakini namshukuru Mungu, Mungu akatendea haki.
Okay. Sasa turudi nyuma kidogo kwa sababu ni lazima tuiongelee. Ilikuwaje kwanza kukutana na wife hadi kuja kutokea bana turidhiane kukaa ndani mume na mke?
Ah, cha kwanza naweza nikasema ilikuwa story ndefu sana. Unajua mnapokutana Mungu ndo anajua.
Okay.
Nilikuwa naenda kutibiwa, sikuwa naumwa, naenda kuumwa, nilikuwa kwenye matibabu ndo nikakutana naye. Nikafurahiwa, nikasema huyu ni mwanamke wa kuoa.
Mambo yakuwa mengi sana, ika fresh.
Amna, Nikachukua.
Okay. Okay, tuongelee kidogo toka amekuja shemeji nyumbani bana, kuna vitu ambavyo kwenye sanaa yetu tuseme kuna vitu vilipunguka kulingana na issue ambayo ipo serious kabisa, na mimi mwenyewe najua hicho kitu.
Yes. Yes.
Changamoto ilikuwa ni ipi mpaka ije kutokea hivyo, kidogo ulikaa kimya, muziki ukawa mgumu kwako?
Ah, unajua una mwanaume kipindi unaishi peke yako unakuwa na vitu vingi sana vya unajibeba.
Okay.
Lakini kipindi unaamua kuingia kwenye mambo ya familia unakuwa kuna watu wanakutizama. Sasa ni vitu vili tofauti. Yaani kipindi nilikuwa single, nilikuwa bachelor, chote ninachokifanya nakifanya kwa niaba yangu.
Okay.
Ina maana matumizi yanakuwa ni machache sana, inakuwa ni kwa niaba yangu, lakini nilivyofika hatua ya kuchukua mwanamke, ina maana tayari pale una watu wawili. Sasa ina maana hapo unatakiwa ili mambo yawe mazuri, na kuna muda unatakiwa kwanza ujitengeneze. Kwa hiyo ifika hatua kuna stage kipindi kimoja KYZZOBOY alipotea pap.
Ndio.
Yes, ilipopotea tu. Lakini namshukuru Mungu, mashabiki wa kunitupilia vizuri, tuko pamoja.
Bado tuko pamoja. Okay, basi tuongelee kidogo kuhusiana na issue ya tunapoendelea nyumbani kwetu Nyarugusu kila siku muziki tunapambana.
Yeah. Yeah.
Sehemu engo ambayo labda unaona kuna upungufu wa kazi au tuseme changamoto kubwa ambayo unaona wewe kwenye sanaa yetu sasa hivi, unaweza kuiongelea kidogo?
Ah, changamoto kubwa kwanza ni swala la supporter.
Okay.
Yeah, supporter ndo inatusababisha sisi tupotee sana. Yeah, supporter.
Na shida na unahisi labda ni nini hadi wasanii wakose supporter?
Ah, kitu cha kwanza ni hali ya hewa sasa hivi. Hela ngumu sasa hivi ndugu yangu. Hela ni ngumu.
Hela ni ngumu.
Sasa unapopata fursa ya wewe kufanya nini? Ya wewe kujitengenezea mazingira.
Okay.
Ah, mbona unaitendea haki?
Sipendi kwamba kiukweli kabisa ni msingi wa hela sasa hivi mgumu.
Njia. Unajua kustupisha vitu baadhi. Unajua zamani Obio nilikuwa ni mtu mwenye, au sisi tu wana sanaa. Tulikuwa na hakika tunajua msanii mwenzetu akiondoka, au si wasanii tunajua familia, mashabiki wakiondoka tunajua hapa tunapata management mpya. Lakini sasa hivi mashabiki hawapo, washabiki hawaondoki, ina maana wale wale. Sasa na wale wale inafika stage na wenyewe wanakuwa ni watu wenye wana mambo, wanaingia kwenye mambo mengi sana. Sasa ina maana sasa hivi hakuna wale masapota wapya tuwapate kutokana na hii process ya kwenda nchi ya tatu, kwa sababu supporter nyingi inatokea nchi ya tatu kuliko hapa tulipo. Yes, na ndio maana nakwambia sasa hivi msingi wa hela kwa wasanii itakuwa ni ngumu na wasanii watapunguka asilimia baada ya siku. Zamani 2022 tulikuwa wasanii karibuni 300. Ikaja tukaja na shuka shuka, sasa hivi hapa nyumbani akosi hatukiwa wasanii kubaki kama wasanii 10.
Hivyo hivyo. Wakiwa wasanii 10 ndio wamebaki.
Tumebaki 10 nafikiri. Nao 10 nafikiri mwaka huu kiisha. Mwaka kesho tunabaki 5. Sikudanganya.
Hivyo hivyo.
Yeah.
Asante sana. Kwa hiyo bana, tugusie kidogo ndoa yako, hatuenda mbali sana, lakini kwa experience yako ya ndoa, unahisi ndoa kwa msanii kipindi anajitafuta ni sawa?
Yes. Unajua msanii, maisha tuliokuwa nayo sisi bila mwanamke hauwezi ukafanikiwa. Hii ndio kila kitu, wengi wanakuwa wanajidanganya. Akienda town anakuta mashikaji wanaishi maisha ya kisingo, kijana miaka karibuni 26, 30, anafikiri ule ametengenezewa misingi na familia yake, ukoo wao.
Kwamba asichukue.
Usichukue mtu mwingine, tunakutengenezea future.
Sasa wewe babako amewazaa 10, hakuna hata mmoja babake aliyewahi kumotea atampeleka chuo kikuu. Kipi wewe ukifanye tofauti na ujana wako, tofauti na kumpata mwanamke, utengeneze misingi ili watoto wako uwatengenezee future sasa tofauti na ulivyolelewa. Huyu kuna vitu vingine wanafikiri kuishi single ndio kuwa na maisha mazuri. No. Hela ni stage. Unaweza ukachukua mwanamke mmoja mkaanza kutengeneza misingi yako ya hela, ukapanga mikakati hivi na mke wangu tulivyopanga, mtoto wa kwanza tunamzaa, mtoto wa pili, wa tatu, maisha yanakuwa step. Lakini sasa vijana tunakuwa tunaona mimi siwezi nikaoa bana. Kijana kishazalisha tu, unakuta kuna vijana wengi wakizalisha tu. Anajua hapa tayari mimi nimemaliza. Mwanamke nenda na mimi nibaki.
Okay, kidogo tugusie hapo kwenye kuzalisha, lakini pia ushaongea kuhusu experience ya ndoa ya mtu ambaye anajitafuta bado kama msanii.
Yeah. Yes. Yeah.
Hapo kwenye kuzalisha unahisi labda changamoto kubwa inakuwa ni nini mpaka vijana kusema kwamba ni pate naye mtoto mmoja afu ondoke kwao?
Unajua vijana wengi, na ndio maana masingo maza hapa nyumbani ni wengi sana kutokana na vijana. Vijana wanafikiri, unajua mwanamke unaweza ukamua mwanamke, unakuwa unafikiri mwanamke huyu mwanamke anayemchukua ni wa mimi kumzalisha na kuondoka.
Ondoka.
Anashindwa kujua mwanamke ni mtu mwenye wa kutengeneza naye, ina maana mnatengeneza maisha.
Kwa hivyo.
Yes, ina maana mwanamke ni mtu unatakiwa unapochukua mwanamke na unaamua bwana huyu nimchukua, unaanza la naye, ni mtu unatakiwa utengeneze maisha. Ina maana kabla ya watoto au kabla ya ndoa ulikuwa na huyo mwanamke. Sasa vijana tunajua bwana hapa mimi nikishamzalisha mwanamke, ina maana anaye nguzo ya mimi kuwa na mwanamke ni mtoto. Sasa ina maana hata mama akipotea, mimi najua faida yangu nimepa. Usiishi na mwanamke kwa sababu ya mtoto, ishi na mwanamke kutokana nini? Na maisha.
Kwa hivyo.
Yes, ina maana maisha, mtoto hawezi akafanya nyinyi mkaungana. Kuna mashikaji wanaishi na wanawake wenye sio wake sio wao, lakini amemkuta mwanamke ana watoto wa mwanaume mwingine, lakini yeye anaamua kuwakea wale watoto.
Anakia bado.
Yes, ina maana maisha, kuishi na mwanamke sio kuwa na kuishi kuwa muwe naye hadi na mtoto. Unaweza ukaishi na mwanamke na hamna mtoto. Unaona?
Kwa hivyo.
Yeah, kitu yenye mimi naweza nikasema tu kitu kimoja, wasanii kuishi na wanawake ni jambo jema, kwa sababu asili yetu hatuwezi tukafanikiwa kama hatuna mwanamke. Hauwezi, asili yetu hii haiwezi. Ina maana utakuwa na mke ili utengeneze mikakati, uanze kuzaa watoto, watoto watengeneze mazingira mazuri, lakini usizae sana, kwa sababu kuzaa sana kwenyewe ni kujiletea majukumu mengi.
Matatizo. Okay.
Yes.
Kwa hivyo sasa tuzungumzie kidogo bana hapa nyumbani kwetu. KYZZOBOY amekuwa ni msanii tunamjua star, lakini public haipo ya lifestyle ya yeye na mke wake.
Yes. Yeah. Yeah.
Changamoto ni nini? Tuelekeze kidogo.
Maana mimi kuweka tusiweke public wife. Unajua mke ni wangu, mke sio kila mtu. Unajua watu wengi wanaweka wake zao kama biashara. Yes. Mwanamke sio matangazo. Mwanamke ni mwanamke wako, sio mwanamke wa kila mtu. Unajua inategemeana na kila mtu mikakati yake. Mwanamke kumweka public ni kweli, lakini kwa dunia sasa hivi na wake zetu tuliokuwa nao sasa hivi ni funzo kidogo, usitaki kumweka mwanamke public sana. Yes, kwa sababu unapomweka mwanamke public anakuwa famous, na mtu akishafahamika watu watataka wafahamiane, na wakifahamiana kinachofuata nini?
Je, kombati wivu au
Wivu, eh? Wivu, eh? Na wakati wewe ndio ulimtengenezea. Sasa ina maana katika swala la maisha unatakiwa uangalie namna ya kumtengeneza mtu ili muendelee kuishi naye. Na maana uangalie zile itilafu kasoro zitafanya nyinyi wewe na huyo mwanamke mkaamua kuishi vizuri bila kuwa na stress, bila kuwa na mawazo.
Hiyo issue iko hivyo kwa mke wako, ni mwenyewe ndio umepanga mikakati kusema kwamba bana sisi tusifanye hivi mambo kwa public, au na yeye pia anajali sana kuhusu hilo swala?
Yeye anajali. Unajua mwanamke anaga shida. Mwanamke akiolewa huwa na bado mwanzo huwa anachukua kile kenye mume wake atakachomwambia mwanzo. Unaona? Sasa wewe sasa mwanaume ndio utaangalia sasa namna ya yeye sasa kile ya kumtengeneza. Sababu mwanzo wa mwanamke anapoamua kuolewa anataka sasa kile kenye atakachokikuta ndio akubaliane nacho, masharti. Utamwambia mke wangu bana, mimi bana sitaki mikakati ya masuruali sana. Mwanamke bado mwanzo na anataka ndoa yake. Pale ndio mwanamke anataka ndoa, huwa anafuata zile sheria na ndio pale pale ndio uta.
Unampigia
Lakini ukimwanzia mwanzo bana, mke wangu mimi nataka uwe mtu wa watu. Nataka ufahamiane na kila mtu. Nataka ujuane na kila mtu. Ujue bana hapa ikifika stage wewe sasa unaanza kumwambia bana, mbona ushafahamiana na watu wengi bana, sitaki hao watu bana.
mbaya.
Mara unaona simu napigiwa hata saa 3 usiku. Namba mke wako utakuta kwenye magrupu mengi. Kuna washikaji unakuta mke wa mtu yuko kwenye magrupu mengi, hata magrupu ya mabia mbesi. Yes, kuna washikaji unakuta mwanamke wake unacheki asi yetu, unaona mwanamke wa mtu, mke wa mtu yuko kwenye grupu ya Bia Mbesi. Baadaye unasikia yuko kwenye grupu mwanambia anaandika pale tuma, tumeni. Sasa utume nini mke wa mtu na uko kwenye grupu ya Bia Mbesi unaandika tuma, utume nini? Sasa hiyo ni never bro.
Ipo vibaya sana.
Ipo vibaya. Hiyo yote ni kumweka mwanamke public.
Okay, tuiongelee kidogo, tupo nayo mtaani kwetu Nyarugusu.
Yes.
Kitu kimoja ni kwamba ipo trending sana Malkia Zuu pamoja na Nyago, nafikiri taarifa unazo bana kiganjani. So tuelekeze kwa wewe, kitu kipo kweli au ni yakipo kwanza?
Kitu kipo.
Kipo.
Yes.
Okay, na kwa unavyoona mtazamo wako ni sawa kinapoendelea?
Ni sawa.
Kivipi?
Na unajua mimi siwezi nikapinga maamuzi ya mtu.
Kivipi?
Unajua mtu usiwahi kupinga maamuzi ya mtu. Yeah. Unajua alivyochukua majukumu yake, alivyochukua yale maamuzi, siwezi nikayapinga. Ina maana kila mtu ana sababu zake mpaka kufanya kitu. Pale ukienda kumuuliza bana, kwa nini ulifanya hivi, anakuambia mimi ni hivi ni hivi, na utakubaliana. Sasa siwezi nikapinga. Yes.
Uwezo ukaweka neno juu. Okay, kwa safari ya muziki ya Malkia Zuu ni kwamba kidogo kama imetiwa doa hivi kwa tunavyoona sisi watazamaji, wadadisi pia tuseme.
Hamna.
Kwako unaonaje?
Kwenye doa lazima ameshatia. Unajua mwanamke anakuwa na watu wawili wanamsupport. Mama mwanamke anakuwa na wanawake wenzake na wanaume. Yes, ina maana mwanamke akiwa na single na anafanya muziki, ina maana hata wale wanaume wanakuwa wanamtamani. Ni kama vile si wasanii. Akiwa msanii wa kike wanaume wengi huwa wanamtamani sana, wanakuwa wanamshobokea sana. Sasa unapo mwanamke msanii akiamua kuchukuliwa ameingia kwenye ndoa, wale anakuwa anapoteza fan base ya wanaume na baadhi ya wanawake wenzake. Inategemea tena na misingi atakayojiwekea yeye na ule mwanaume. Ina maana ukiwa ni msanii wa kike inategemea na ukishaingia kwenye kuolewa unataka kuendeleza usanii, kuna vitu unatakiwa uvitengeneze ili wale wanawake wenzako walioachika na wanawake wengine wanaoishi na mume zao usitaki kuwafanya sasa na wenyewe wapoteze zaidi. Sababu kuna wanawake wasanii, wale kama vile mimi KYZZOBOY ni msanii. Si nimejitengenezea kumtengeneza mke wangu bana, huyu mke wangu atakuwa ni biashara kumweka public. Sasa inafika stage inakuwa na kuna wanawake kweli ana nia ya kuolewa lakini ana ile bahati. Na kuna mwanamke aliolewa lakini kasoro za mwanaume ikafika hatua akaachika. Sasa wewe sasa kwa sababu wewe ndo umeoa sasa unataka uonyeshe jamii bana, nyinyi wale wanawake bana, nyinyi mlikoseaga. Sasa mimi ndo maana vitu kama hivyo sita. Ina maana kuna mashabiki wanaumia. Ona. Sasa ina maana ndoa ni ya kwako, furaha ni yako, weka ndani mwako. Tuendelee, sio tuishi vizuri. Yes.
Jana tulipata time ya kupiga story na Dick Really kupitia Alobo Vibes TV, akasema kwamba muziki ni vita na muziki ni muhimu kumshirikisha Mungu.
Yeah.
Kwa nafasi moja au nyingine tuseme, Dick alisema kwamba muziki una vita inayoonekana na ingine isiyoonekana. Kwa kujumuisha kusema kwamba inawezekana kuna watu wanaitumia ndumba kwenye kuingia training na wengine ambao ni Mungu Mungu, tunasema tunapitia kauli zetu za kila siku kwamba ukiwa kimungu Mungu sana mafanikio yanakuwa machache, ila kuhaso sana. Kwa mtazamo wako unahisi labda kauli hiyo ni sawa?
Yes. Unajua kila mtu na misingi yake. Na pale mwanzo ndo kila mtu ana njia zake. Unajua kuna watu wanatumia ndumba, kuna watu wanatumia Mungu. Yeah, na hauwezi ukakanua nikakwambia, hauwezi kukataa mafikira za mtu, makubaliano. Unajua bana, katika maisha tunaoishi, cha kwanza imani ni kitu cha ajabu. Unajua kuna watu wanatawaliwa ni imani zao. Unaona mtu anawekeza imani yake ni Mungu. Na kuna mwingine anakuambia mimi bila majani mambo hayaendi, na kuna mwingine anatumia yote. Sasa ni wewe sasa kuwa nafasi gani? Sasa kama yeye ana imani ya ndumba ni yeye, kama yeye ana imani ya Mungu Mungu ni yeye, na kama yeye anamiliki vyote ni yeye. Sasa ndio maana kuna vitu vimoja nitakachokisema. Muziki wa nyumbani kwenye swala la ndumba upo, lakini si zuri kama upo. Kwa sababu wasanii wengi walikuja na wengine wakapotea. Na kuna wengine wako wanakuja wanapima tu bahati yao, labda na mimi naweza, na akarudi na akapotea. Kuna mwingine anapewa maduda na mabibi zao huko wanakuja kuja kupima kurudi. Lakini sio kila cha msingi chote kwa vitu vyote ni Mungu.
Ipo hivyo.
Maana hata mchawi kila naye anaomba Mungu na anaenda kanisani. Yes.
Okay, na kulingana na kauli hiyo ambayo iliongeleka na tukikumbuka turudi nyuma kidogo 2022 wasanii walikuwa wengi takriban hata 100 na uchafu huko.
Yeah. Yeah.
Imekuja kufika time hii hapa mwaka huu tuseme wamebaki wachache sana kwenye game.
Yeah.
Na kulingana na kitu ambacho Dick Real kaongea ni kama kuna kitu tunataka tuamini kwa sababu ilikuwa ni mwanzo ila sio sasa hivi tunapoendelea.
Yeah. Kinachofanya wasanii wengi wapotee na waadimike sana, cha kwanza ni majukumu. Unajua kuna wasanii wanaanza game wana plani zao. Sofia alinikataaga ba. Na kama Sofia alinikataaga, subiri nitafute hela au niwe maarufu. Kwa sababu unaona KYZZOBOY anapendwa na kila mwanamke. Anaingia kwenye game, jua kila kitu ni bahati. Alikuwa na bahati yake, anaingia kwenye game. Anafanya kazi, anapata zile hela za mashabiki, anaamua kumchafata Sofia. Ina maana yeye malengo yake ilikuwa ni Sofia. Na kuna mwingine future yake yeye alikuwa anatafuta toe maarufu, awe nasifika, awe naoa sana, yes. Na yeye akishaoa sana anaingia kwenye majukumu na yeye anaenda. Na kuna mwingine future yake anaona anapamika kazi yangu ni kufurahisha watu.
Ndio ule unaona mpaka sasa hivi anaendelea kufanya kazi yake, kwa sababu ile ni kazi. Tuseme kama mimi Kizzo, mimi muziki ni kitu, ni my dream. Ndio maana hata kuna muda hata majukumu yaweza kufanya mimi nikaacha muziki. Kwa hiyo kwa muda huu niko busy kwa mambo ya sherehe. Lakini ilinibidi kwanza niite media au media nifuate, nikubalie tufanye interview, tushirikiane, kwa sababu kuna watu wananisupport, wanatakiwa wajue lifestyle ya Kizzo sasa hivi. Kizzo amefika tu, kumbe Kizzo mke wake amejifungua. Ndio vitu kama hivyo. Ila tu cha msingi nitasema hakujawa cha kuharibika, bali tu wasanii tushirikiane tuwe kimoja, lakini ndumba na yenyewe inasaidia.
Inasaidia.
Baza ndumba inasaidia kwa sababu Mungu yupo sawa, Mungu yupo kwa kila mtu. Mungu amewekeza sehemu zote, lakini na wewe jiongeze, jiongeze.
Okay.
Yeah.
Basi sawa, maneno machache bana kwa kutazama, lakini pia shabiki yako wote walipo, na kitu kimoja natamani nijue tarehe ya kupari nyumbani pale.
Shik mama. Halo mama. Salama. Naona ulikuwa unanipigia hapo. Na uno. Wenki ula mu ya ila manga. Halo. Hakuna mtoto yuko nalia sana, ila muda huu njala, kula kula vidole hivi ndo nienda kununua tu ile maziwa. Hajateremka hivi, mtoto alikuwa ashaanza lambula vidole, utaona video. Nienda mlile maziwa ile kwa Verika sasa hivi.
Wapikie na vipero.
Ndio, sawa sawa. Sawa sawa.
Leo mwanangu, maneno machache.
Maneno machache nitasema tu mashabiki, marafiki zangu, ndugu zangu, Jumamosi tuna party. Yes, Jumamosi tutakuwa kitu kimoja, tutashirikiana tuje tufanye vibe nyumbani.
Okay. Sawa, nashukuru kwa time yako. Alobo Vibes TV, mtangazaji wako Tommy, fahari yako kila siku. Tuendelee, boom, here we go.